Huyo ni chaguo lako, chaguo lako, huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Unataka mimi, huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako.
Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana Bwana Timothy kwa kufika hapa. Mimi ni mzee wa kanisa, sio mchungaji. Mchungaji wa mahali hapa amepata msiba, amefiwa na mama mkwe wake, lakini usijali, iko siku utaonana naye, na ametupa kibali kwamba ujio wako tukupokee na kila kitu kiendelee kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini habari hii tuliyosoma inaongelea habari ya uchumba wa Mariamu na nani na Yusufu. Hicho ndicho ninachotaka kukizungumza. Tumekwenda mbele zaidi, imeongelea habari ya kilichotokea katika ule uchumba, kwamba yule mama alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa turudi kwa habari ya uchumba wa Yusufu na Mariamu. Mungu anamwambia usihofu kumchukua Mariamu mkeo, ingawa bado ni wachumba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu yeye anatangaza mwisho kutokea wapi? Mwanzo. Uchumba sio ndoa. Mwambie mwenzako kwamba uchumba sio ndoa. Mwambie tena, uchumba sio ndoa, ni maandalizi ya ndoa. Lakini mbele za Mungu uchumba unaweza kuwa nini? Ndoa, kwa sababu Mungu anatangaza mwisho kutokea wapi? Mwanzo. Tukiachana na hali hiyo au tukio hilo kwa ujumla, tuje kwa wachumba wetu hawa Timothy na dada nani Gitте. Imekuwa ni wachumba, nimetangaza Jumapili iliyopita, tunawaambia uchumba sio nini, ni maandalizi ya nini? Ya ndoa. Na anasema Yusufu alipokuwa amemchumbia mchumba wake nani? Mariamu, na kwa sababu alikuwa hajamgusa, hajamsogelea. Sasa siku hizi kuna wachumba wengine wanachosha, yaani hawajafika kwenye ndoa, wameshaanza ndoa. Msifanye hivyo. Amini hii safari mliyoianza itakwenda mpaka itafikia pale ambapo Mungu anataka iwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mkiwa wachumba alafu mkakiuka amri ya Mungu, mimi nakwambia kwenye ndoa bado mtakiuka. Kama mchumba anaweza akakwambia tufanye hivi wakati bado haijawa ndoa, ukakubali, mkishafunga ndoa kweli itafungwa, lakini ninaamini huyo mchumba huyo wa kike au wa kiume ataona na wengine atamwambia tufanye hivi tu, kwani ndoa ni nini, tuzike nyumbani yule. Unaona mambo jinsi yalivyo. Ukianza kudokoa dokoa mboga ukiwa mdogo mdogo hivi, ukiwa ukubali pia unaweza ukadokoa nini mboga. Kwa hiyo mkianza uchumba, mnalinda uchumba mpaka siku ya nini? Ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Umenisikia Bwana Timothy? Umenisikia vizuri eh? Na wewe umenisikia? Eh, kama niishie hapo nisiendelee na mahubiri marefu, nisiwachoshe. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa Bwana Timothy, huyu dada alikuwepo hapa muda mrefu. Hapa kuna vijana wengi hapa. Sasa wanashangaa. Kuna alama gani ambayo uliweka kwa huyo mtu ili hawa watu wakiona washtuke, wasisogee kabisa? Iko alama uliyoweka? Iko wapi? Ehe, sasa hiyo alama hiyo umeshaiweka, weka mikono hivi juu hapo, geukia watu, inua juu kabisa watu waone. Eh. Unaiona alama hiyo jamani?
Dada Gite, hata kabisa habari hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mke mtarajiwa wa Bwana nani? Timoth. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa karibu mkawapongeze, kama kuna mwenye zawadi, kama kuna nani. Mama Jacobo, njoo uendelee hapo.
Huu ni wakati wa kumpongeza binti yetu na kuwapongeza vijana wetu pia. Moja kwa moja tutaanza na wakina mama. Tunaanza na mama mzaa chema. Mama wa binti. Vigelegele, vigelegele kwa mama. Yes. Amina. Wakati huu yes. Wakati huo wanajiandaa vijana. Vijana popote walipo, vijana. Vijana popote walipo. Wakina kina mama wanajiandaa vijana. Yes, kwa ajili ya zawadi yao. Tupige makofi ya furaha na vigelegele na shangwe. Vigelegele vijana, mko wapi vijana? Vigelegele kwa vijana hao. Amina, hao ni vijana hao. Vigelegele. Yes. Hao ni vijana. Yes. Hao ni vijana, hao ni vijana. Naomba Sabina wajiandae. Wanakwaya wajiandae, maana mimi siwezi pia. Sabina, tujiandae Sabina. Hao ni Sabina wao. Hao ni Sabina, hao ni Sabina, hao ni Sabina wao. Yes. Vigelegele kwa Sabina. Tunawakaribisha kina mama. Kina mama mpo? Tunaomba tutoe mkono wa pongezi kwa wanawapongeza vijana wao.
Yesu asifiwe sana. Sasa tunaomba Bwana Timothy atusaidie kuwatambulisha wageni aliofuatana nao. Wageni mliokuja na ndugu yetu Timothy, naomba msogee huku mbele kwenye mstari. Dada sogea huku, wageni wafuate hapa. Waliofuatana na Timothy naomba mje tusaidie kuwatambulisha wageni wetu.
Asante,
Karibu waliofuatana na Timothy. Karibu sana.
asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Timothy Augustino Luoga kama mlivyoambiwa. Nimepatana na rafiki zangu, kuna mdogo wangu ambaye ameanzisha, kuna mdogo wangu ambaye anaitwa Atuweni Luoga ambaye apungie. Asante. Ni dada.
Vijana mnaona eh?
Asante. Na rafiki yangu mwingine kipenzi anaitwa Moses Msanya.
Asante sana.
Anayefuata ni rafiki yangu mwingine anaitwa George Lieru. Na mwingine ni Elikana. Asanteni sana. Hawa ndio wengi, lakini kwa sababu ya majukumu wameshinda kufika, lakini kumbe nadhani tutakuwa wote. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bado kidogo, bado kidogo. Nataka tumalize kabisa. Na kuna swali nataka nikuulize. Ubwabwa lini?
Bwana Yesu asifiwe. Ubwabwa ni tarehe 19 mwezi wa 12.
Asante sana. Haya jamani, nafikiri tumefikia mwisho, lakini hapa tumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili, alafu tuahirishe ibada kabisa. Au mnasemaje? Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Kristo Yesu, tunazidi kunyenyekea mbele zako Bwana uliye muweza wa yote katika yote. Tunakushukuru kwa yote ambayo yametendeka mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Asante hata kwa habari ya tukio hili la ndugu zetu hawa ambao Bwana wewe ndio uliyewajalia kufikia hapa walikofika. Tunaye dada yetu Gitte, tunaye ndugu yetu Timothy. Baba, ninakusihi ukaibariki nia yao hii, wasaidie ili kufika huo mwezi wa 12 kama ambavyo imetamkwa mahali hapa, jambo hili likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunazidi kuondoa kila aina ya vizuizi na changamoto zote za yule mwovu Ibilisi, hazina nafasi ya tendo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tubariki wote. Wako vijana wengine ambao wanatakiwa kufika kwenye hatua hii, wa kike na wa kiume, wasaidie Bwana. Sasa naomba utusaidie katika wiki hii Bwana, ukaondoe vizuizi na changamoto zote. Uweza wako na mkono wako ni mamlaka na nguvu kasame na kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo naomba tuseme amen. Haya, asante. Naweza.
Umenitenda na dhoruba, Bwana Yesu.
Twende na amani ya Bwana tangu sasa.
Nimesimama juu ya